Unajua mkioa mtaka
Na sisi tunafanya kama wewe. Mezani pale. Jina hatuona.
Imeisha chaji. Ishaenda na maji ita. Wacha.
Hicho cha kuwekea nini maji?
Kawa. Chai.
Cha kuwekea chai. Ama sukari.
Sema.
Seti. Seti yake.
Na ndio vyombo nini?
Naomba kupita.
Hii ni safi ya
Ah, kama sanitizer.
Hivi vitambaa kuna mtu aliuliza, yeye naona vitambaa na hivi vitambaa waeleze shughuli zake.
Oh, okay. Hii vitambaa hizi napkin ni kwa ajili ya kujifutia. Let's say kwa mfano mimi nimevaa top nyeupe. Labda hapa kuna mavikwa na mchuzi mchuzi, naweza nikaweka hapa. Ikakava. Hata kama bahati mbaya nimejimwagia nguo yangu isichafuke. Nikajifutia. Vile vile hii unafutia. Ukishakuwa labda umechagua kimanukia unafutia. Ndio kazi yake.
Sio mambo ya kukaa na tissue tena mezani.
Unaweza ukatumia tissue.
Serviette.
Hapo unaweza ukatumia tissue, ukatumia, inategemea, lakini kwa nini utumie tissue wakati uko nyumbani? Usiweke hizi na weke nani napkin.
Napkins.
Kwa sababu hivi, yani kama huna uwezo wa kununua hizi ready made, unaenda Kariakoo, unakata kitambaa mita 1, unaenda kwa fundi, nikatie vitambaa piece piece. Anakukatia, unajua kufanyia setup ya nani ya napkin. Unajua kwa mwingine atasema kwa gharama kununua, lakini hata Kariakoo unaona kwa mfano hivi ni vya kutengeneza. Then hapo unachukua hiyo hiyo, unaweza ukatengeneza ukafanya table lano, ukafanya table lako nako moja ndefu ambayo ina napkin.
Okay.
Basi. Hii ni pambo tu. Hii ring ni pambo tu ya kushikia napkin. Lakini unaweza ukatumia style hii kama ile ring huna. Sio lazima uwe na ile, unaweza ukatumia style hii ya kawaida.
Nei Malaika anauliza mishumaa ya kazi gani?
Kwani hajui kazi ya mishumaa? Hajui kazi ya mishumaa?
Itakuwa hajui.
Mishumaa kwanza inaleta peace of mind. Inaleta peace, inaleta amani. Of course mishumaa ni mizuri kausha jioni. Tumefanya mchana kwa sababu tumefanya setup mchana. Tunaoneshana, lakini ni vizuri ukafanya ukawasha jioni, inakuwa very romantic.
Kwenye dina.
Unazima taa zako, uko na familia Dar es Salaam, uko na mume wako. Watu wa dini wanawasha mishumaa, kunakuwa na ile giza fulani, inakuwa very romantic yani. Kwa wale wenye kama akina Nandy, wale wanaoanza anza mapenzi kwako moto moto.
Wanaokaribia ndoa.
Yes.
Na inakuja Valentine eh?
Yeah, atafanya.
Kwa hiyo Nandy hapa Valentine na Billnass mtakaa hapa.
Yeah, kwa sababu ya unavyo utatafuta flower zako red, nyingine utachukua flower utamwagia hapo chini.
Mambo buli buli.
Sawa? Utamwagia, utafanya. Anajua kufanya, nimemuona anaelezea kuhusu hii bakuli.
Mambo hayo wa pale anaweza.
Anaweza ila
Sio kwamba hajui, ni kwamba tu labda that day alikuwa busy.
yeah. Anajua. Bize, anajua. Kwa sababu maana anaongea kuhusu bakuli, maana anajua. Anajua sana. Sema muda hana. Siku kama una muda una haya chef anafanyia hii. Kwa kuja unakula tu. Basi.
Dadi na chakula kiko tupate kula.
Ehe, tunapasha, ngoja tukapashe.
Nilikuwa nafikiria chakula cha inamuuma jamani.
Cutie Keys unasema kama una maua fresh unaweza kuweka plastiki. Yes, una
Yes, unaweza ukatumia artificial, sio lazima uwe na fresh.
apate maua mazuri tu.
Lakini niwaambie kitu, hizi fresh so expensive. Ukienda pale Namanga, nani unaweza kukuta shilingi 3,000. Labda kama ukienda kwa mtu ambaye anakutaka kutengenezea kwa arrange inakuwa kidogo iko lakini kama ukienda nini, unatafuta hizi vesi ziko nyingi tu.
Bei inaongezeka.
Unatafuta hata mtumba shilingi 15,000, unaenda pale unanunua maua yako ya shilingi 5,000, unakuja unaweka tena hivi Valentine inakuja.
Hata mtumba zipo.
Maua yako ya red unakuja unaweka pale, inakuwa safi.
Basi ngoja tukapakue, ngoja tukapakue maana kule ninapasha chakula.
Oh,
Asante sana.
Nandy, somo limeingia.
nimeweka hapa, umesikika? Sijazoea.
Nandy, somo limeingia.
Sijazoea mimi.
Eh?
Somo limeingia.
Limeingia. Na huko Instagram limeingia.
Umejifunza lini?
Mimi nimeelewa jamani, kila kitu.
Nataka ku end live for a while.
Kuna vitu ambavyo nilikuwa navijua, vingine nimevijua nani zaidi hapa, mambo ya napkin nini, vitu kama hivyo.
Au niache? Naenda kupakua. Haya. Si kule kule nyumbani. Fanya huko huko tu usinikate.
Mishumaa ni muhimu sana. Kwa mfano sasa, labda mimi sina champagne wala sina wine. Glasi moja si inatosha?
Inatosha, inatosha. Si utakuwa na juisi au maji? Inatosha. Sio lazima yani kama unacho, kama huna unaweka glasi moja tu. Set up glasi moja chakula chako. Hata kama una kozi ngapi hizo, unachakua tu, unaweka tu kijiko hiki. Sisi tunaliaga ubwabwa. Hiki moja tu kinatosha.
Kwa mfano sasa tuliozoea kula wali, maharage hapa na kabichi hapa na nini. Yaani lazima tuweke kusaladi, tuweke ukiwa ndio ushakosea.
Hii kama haina shida kama una hivyo, unaweka tu moja. Yaani ukiweka moja sawa. Nimesema kama una kozi tatu, hiyo of course lazima.
Lakini lazima kuwe na hichi.
Kwanza ina decorate, inaleta urembo. Wewe mwenyewe umeipenda uongo. Kama wewe una nani, unaweka tu moja inatosha. Hizi na hii kama unazo una soup, una hizo salad.
Matunda matunda.
Unaweka yes, unaweka zote. Kama hauna uhitaji. Lakini of course kwenye chakula lazima matunda yawepo. Supu ndio wengi huwa hatuweki. Lakini matunda yanakuwepo.
Tunasubiria msosi tupate kula.
Haki ya Mungu.
Nashukuru kwa vyombo wananchi.
Nandy, matunda uchukue.
Nachukua sinaanza kimkono.
Jamani, tunashukuru sana,
Anaanza na hivyo vingine.
Niamue
Yeah?
tunashukuru sana maana
mimi natumia mkono wa kushoto, ataanza oh, anatumia
Oh, okay.
sio kwa hotpot ile.
mkono wa kushoto.
Si kwa majalo yale.
Rangi rangi. Uliona status ya moto?
Bora. Sio kwa hotpot lile.
Hapana, sio kwa hotpot ile.
Meneja unaliongeleaje hotpot?
Sio majalo.
Yaani kwa kweli mimi kiukweli niseme tu ukweli, mimi unajua sio mtu wa majikoni wala nini. Nilijikuta tu mimi nakamana na mopao
Tunaweza.
Yuko wapi?
huko.
Edo?
Lakini sasa mimi naona kula muhimu na
Hapa hapa eh?
Yaani umekuja kwenye eti naambiwa nisiweke power bank
Nahakikisha kila kitu
Nandi.
soma nyumbani. Jamani wapi?
nakula.
Simu ikizima Dina umetoka live.
Chakula na sasa hivi muda wa kupata lunch ambacho
Nafanya hivi nianze kwenda live na nyinyi.
mimi nikajikuta tu
wameandaa Marios, kukiwa na vyombo
Watu
kwenye chakula.
vipya, kukiwa na seti
wana maneno.
Kumbe kuna ka hotpot na madude dude
mpya, unajisikiaje?
Yeah.
mengine sielewi.
Wewe mwenyewe kuelewa.
Wewe muda wa kula huu.
Naelewaje?
Najisikia vizuri.
Mopao anakuambia jebete, jalute, valile.
Nimefurahi sana.
Unajua Mopao unasikia zile kalamu msinitanie.
Unasikia je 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 je.
Hapa kwenye nani?
Kumbe nini
Sija
Kijiko.
ubaili?
nikapakulia cha watu.
Ni ubaili wa kumjua mtu Ubaili.
Hutaki tena kuchambwa.
Hapa hamna kijiko.
Ubaili.
Kuna jambo gani halina kijiko?
Kwenye nyama.
Na wewe huwezi kuikosa.
Mama biashara connection tunaomba vijiko. Vijiko tunavyo vingi Nandy. Usije ukatueleleza.
Naogopa hapo kwenye kuku nikanyanyua na mkono.
Endelea na vingine, bado kimoja. Leo unapakua chakula kwenye vitu vipya vizuri vya kizungu.
Sema tunashukuru sana Dina.
Wacha kabisa, yani hapa kama tuko kwenye muda wa kula ndo kwenye harusi muda wa kula. Ndo kama hivi.
Kwenye kitchen party yako.
Kitchen
Kidogo
Ndio sasa.
party.
kidogo, tumie vikubwa.
Haya, meza kuu inaamka, meza kuu.
On the beat.
Jamani, kama mnavyoona maakuli sana, Dina ametisha. Dina anapika.
Vyote hivyo kapika yeye.
Hivi Edo, hii meza umenipigia picha.
Hili sasa, hili jalo la kuku.
Maana to be honest sijatulia kuweza kupiga picha. Hata vyakula vyangu havijapiga.
Bado samaki.
Mimi ya mtanifanyia nini?
Ulikuwa unawaza siku kama ya leo, hichi ambacho umekiona kitakufanya ujisikie vizuri, yani upo kwenye vyombo vizuri, upo na watu wamekuletea vitu vipya.
Mimi sihitaji vyote.
Nimemsikia meneja anaongea swala la hotpot na ile ilikuwa linamkera.
Of course nasikia furaha kwa sababu umaarufu una raha yake na una shida yake. Raha ndo kama hivi. Sio kila siku tunasafa nini nini. Kuna vitu kama hivi dada zetu wanaona na watu, kuna watu wengi wanatufuatilia, wanatuona, wanapenda tunachokifanya, umeelewa? So yes, wewe unajua wewe achana na narudi sipindi nani.
Nandy, hivi baada ya setup kukamilika, kuna darasa ulifundishwa kwa ajili ya matumizi kama hivi ukiwa unajisevia?
Si kama hivi nimefundishwa kwamba unajua watu wengi mavyakula haya yote kuna nini angekaa kwenye meza, kwa hiyo lazima uwe na meza kama hivi ya kuwekea vyakula, afu unajisevia, unaenda unakaa mezani unakula.
Labda uliambiwa kijiko cha kwenye biriani huwezi kuchanganya kwenye mchuzi na kwenye maembe ama vipi?
Huwezi kuchanganya vitu, kila kitu kina vijiko vyake na kila jalo lina sehemu lake.
Labda baada ya setup kukamilika na vitu vyote, sasa hivi unajisikiaje?
Najisikia vizuri, yani hapa nimelearn, namsubiria tu baba watoto akitoka kwenye shughuli zake, usiku nijipinde kidogo nifanye jambo.
Batoto. Nani?
mtoto.
Sawa. Sasa bila shaka hapa Nandy sasa hivi yale mambo ya Majalo hayawezi tena kutokea kwa sababu kitu kipo classic zaidi, si ndivyo?
Of course, haiwezi tokea tena.
Na huu msosi pia wameandaa wao au hapa hapa nyumbani wameandaa?
Msosi kaandaa Dadina, katisha sana. Ameniambia usiingie jikoni, yani naanzia vyombo hadi msosi na katisha.
Alitisha. Yaani kumbe Majalo wameleta fursa zaidi.
Of course.
Basi tu enjoy lunch.
Asante.